Wakati Tanzania ikiwa imekataza kabisa adhabu ya viboko shuleni isipokuwa kwa sababu ambazo ni very critical, ndipo mtu ambapo anaweza kaadhibiwa kwa njia hiyo hapo. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti sana kwa kijana mmoja ambaye ameweza kuchapwa viboko 80 tena mbele ya kadamnasi ya watu wengine wengi baada ya kunywa pombe ambayo aliweza kuifanya ama aliweza kunywa akiwa chini ya umri wa miaka 14.
89.
Sema kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea, of course hii ni HBTV nami ni HB Has Billion. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho itajitokeza straight HB Has Billion. Nitakuwa naungana na wewe kila inapoitwa leo. Asante.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Kijana huyo mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 14 ameweza kuchapwa viboko zaidi ya 70 ambavyo vilikuwa vinakadiriwa kuwa 80 kutokana na kosa la kunywa pombe ambalo alilitenda akiwa na umri wa miaka 14. Aidha, kijana huyo aliweza kutenda kosa hilo kwa kipindi cha miaka 10 ambayo imepita, na mpaka sasa haieleweki ni kwa nini adhabu yake iliweza kuchelewa kutekelezwa mpaka ikatekelezwa kwa kipindi kama cha leo. Shirika la kimataifa la Amnesty ambalo limeweza kulaani adhabu hiyo ambayo imetekelezwa katika mji ambao unapatikana mashariki mwa jimbo la Kashmir ambayo inapatikana huko nchini Irani.
12389 wherever you are.
Ikumbuke kuwa mnamo mwaka 2014 pia wana HB kulikuwa na watu kama 6 ambao waliweza kuhukumiwa kwenda jela na kuweza kuchapwa viboko vipatavyo 91 baada ya kukutwa wakicheza wimbo wa Pharrell Williams Because I'm Happy. Nadhani ni wimbo ambao dunia nzima iliweza kuufahamu na kuweza kuutumia pia katika mazingira tofauti tofauti kwa sababu ya uzuri wa wimbo wenyewe ambao Pharrell Williams alibahatika kufanya. Aidha, mambo mengine ambayo yameweza kusababisha kijana huyu hapa, ukiachana na Pharrell Williams aweze kuchapwa hivyo viboko kule nchini Iran, ilikuwa ni pamoja na uzinzi ambao alikuwa akiufanya pamoja na kubusu wanawake hadharani. Lakini pia ilikuwa inasemekana ni moja kati ya vijana ambao walikuwa na tabia ya wizi na ni vitendo ambavyo huwa vinajihusisha pia na mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria za nchini humo.
12389 wherever you are.
Kosa lingine ambalo pia liliweza kumweka katika madaraka katika wakati mgumu wa kumsababishia pia aweze kuchapwa ilikuwa ni kuweza pia kuhusishwa na swala la mapenzi ya jinsia moja. Inasemekana pia ni moja kati ya vitu ambavyo huyu kijana alikuwa akivifanya na ndiyo maana ameweza kupatiwa hiyo adhabu tena mbele ya watu wengi sana. Picha ambayo inatembea hapo juu ni picha ambayo inaonyesha mahali ambapo ameweza kuchapiwa hivyo viboko, na inaonyesha pia ilikuwa ni mazingira ambayo watu walikuwa wanamwangalia, kwa sababu unaweza ukajionea kuna kijana ambaye amevaa nguo ya blue pale anamchungulia. Tuna wababa wawili ambao wako pembeni ya pikipiki upande wa kulia kabisa mwa picha yako walikuwa wanamwangalia. Tuna maofisa ambao walikuwa wanapita pembeni na tuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumchalaza hivyo viboko. Ebana, hayo ndio maisha ambayo yako nchini Iran kwa sasa hivi. Tanzania, Mungu si Athumani ameweza kutuepusha nayo.
12389 wherever you are.
Sema cha kufanya tu kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni HBTV of course. Naitwa HB Has Billion. Bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho itajitokeza straight. Tutakuwa unaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania. Ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.